Mpendwa msikilizaji, karibu basi tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, basi karibu tuendelee na kipindi hiki cha mzunguko wa mwaka wa kiliturujia, tukiwa tuna mada yetu endelevu ya liturujia na sakramenti. Nikukumbushe tu kwamba tupo tayari kwenye mwezi mpya, mwezi wa 10, ambao sisi Wakristo wa Katoliki basi tunakumbushwa kwamba ni mwezi wa Rozari Takatifu. Kwa namna ya pekee. Ni kweli kila siku tunasali rozari, lakini basi huu ni mwezi kwa namna ya pekee, kwa namna ya historia yake, na hivyo tusisahau kusali rozari kama mtu binafsi, kama familia, kama jumuiya na kama parokia. Hivyo basi tunaendelea. Tulikuwa tunazungumzia juu ya makundi ya sakramenti na tukawa tumeeleza sakramenti za kuingizwa katika Ukristo ambao ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Na tulikuwa sasa tunaendelea kufafanua juu ya Ekaristi Takatifu, nafasi yake katika maisha yetu sisi Wakristo. Lakini ninapenda mpendwa msikilizaji, sasa tunapozungumzia juu ya Ekaristi Takatifu, kwa kweli tunazungumzia misa. Na tunapozungumzia misa tunazungumzia Ekaristi Takatifu. Na ndio maana juma lililopita nilisema kwamba ni vizuri tukakumbuka kwamba tulipopokea komunyo ya kwanza kuunganika na Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili wake na damu yake, lengo lilikuwa ni kwamba baada ya hapo ni kuendelea daima kupokea Ekaristi Takatifu na sio kuacha wakati fulani. Ni kama mtu anapoingia katika kazi fulani, tunajua shughuli nyingi na kazi nyingi za duniani ni za kustaafu, kwamba kama ni mwalimu ataanza katika kipindi fulani baada ya kuajiriwa na baadaye atastaafu, basi taendelea kumshukuru Mungu kwa kipindi chote alichotumikia. Lakini tunapokuja katika mafumbo haya matakatifu haya, hakuna mtu anayestaafu mafumbo matakatifu. Na hivyo kuna wengine wanajistaafisha mafumbo haya matakatifu, wanaacha kuyashiriki, wanakuwa tu watu wanakumbuka tu ilikuwaga historia kwamba alikuwa anapokea, au wakati mwingine katika adhimisho wale waliopo katika ndoa, sakramenti ya ndoa, yule na yule bwana walifungaga ndoa kanisani, kwa hiyo ishakuwa historia. Sasa mafumbo matakatifu hayapasi kuwa katika historia ya namna hiyo. Ndio maana basi tunakumbushana juu ya wajibu wa kujua kwamba ni lazima kuadhimisha misa takatifu, na ni lazima ndani ya adhimisho hilo basi kulisikiliza neno na kupokea Ekaristi Takatifu. Kumbe sio ombi, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema msipoula mwili wake mwana wa Adamu hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, mimi ninakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yangu. Hiyo ni Injili ya Yohane sura 6 aya 57 hadi 58. Kumbe ni vizuri sasa tukaona nafasi hiyo sisi Wakristo wa Katoliki. Ninasoma sehemu ya maandiko matakatifu inayohusu juu ya kukutana siku ya kwanza ya juma na kumega mkate, ambayo ndio inalenga kueleza juu ya misa hii takatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 7 mpaka aya ya 8. Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Sehemu hii ya maandiko matakatifu inaelezea nafasi ya Dominika kwa sehemu ya kwanza ambayo ni Jumapili. Dominika kama ambavyo nilivyokwisha sema, hatutumii neno Jumapili, tunatumia neno Dominika kwa sababu neno Jumapili ni neno la kidunia, ni neno la mtaani, Ni neno ambalo basi lilitumiwa na Warumi, maana yake kwa Kiingereza ni Sunny day. Lakini ili neno Dominica maana yake ni siku ya Bwana. Dominica, Dies Domini, limeundwa na hayo maneno mawili, Dies Domini, siku ya Bwana. Kumbe siku ya Bwana ni lini? Ni siku ile ya ufufuko, ndiyo siku ya Pasaka, ndiyo siku ya kwanza ya juma, ndiyo siku ya nane. Kumbe ni siku kwetu muhimu sana ambayo kila Dominika tunakumbuka Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao Dominika hii inatuandaa kila Pasaka ya mwaka, na Pasaka ya mwaka inatuandaa Pasaka ya milele katika maisha ya uzima wa milele mbinguni. Afu na sehemu ya pili ya maandiko ya matakatifu, sura ya 20 aya ya 7 kitabu hiki cha Matendo ya Mitume inaeleza tumekutana ili kuumega mkate. Kwa hiyo walisikiliza neno, na baada ya neno kutangazwa na kuhubiriwa, basi waliumega mkate wakashiriki pamoja. Ndicho kinachofanyika katika adhimisho la mafumbo matakatifu katika misa takatifu. Kuna liturujia neno na liturujia ya Ekaristi. Kumbe tunalisikiliza lile neno, neno linatugusa, neno linagusa mioyo yetu, linaamsha dhamiri zetu na kutukumbusha nini tunachopaswa kufahamu na kutenda kadiri ya Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo tunaunganika naye katika utimilifu sasa katika maumbo ya Ekaristi takatifu. Kumbe kwa njia hiyo sasa tunapenda kusema kwamba tunapozungumzia adhimisho sasa la misa takatifu, ni vizuri tukafahamu kwamba misa takatifu ni utendaji wa Yesu Kristo na taifa lake, yaani taifa la Mungu ndiyo kanisa. Kumbe unapozungumzia misa takatifu unazungumzia sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitoa pale mlimani Kalvari. Sasa inafanyikaje? Inafanyika tena kwa mikono ya padri. Na huyu padri ni nani sasa? Padri ndiye anayemwakilisha Yesu kwa namna ya pekee, na Yesu anakuwa katika huyu padri anapoadhimisha mafumbo hayo matakatifu. Ndio maana tunaposoma ile hati ya liturujia inayoitwa kwa Kilatini Sacrosanctum Concilium namba 7 inazungumzia juu ya uwepo mbalimbali wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu yupo katika kwa kasisi anapoadhimisha hilo adhimisho la misa takatifu, na uwepo wake huyo kasisi katika maisha ya kila siku ambapo anamwakilisha Kristo. Lakini pia Yesu yupo katika maumbo ya mkate na divai. Yesu yupo katika neno lake, kiasi kwamba yule anayesoma lile neno ndani ya adhimisho la liturujia ni Yesu mwenyewe anasoma. Yesu yupo katika sala, kanisa linaposali na kuimba zaburi, ndiyo liturujia ya vipindi au tumezoea kusema masifu au breviari. Kumbe katika hii yote basi inadhihirisha ule uwepo wa Kristo, kwamba Kristo yupo katika hali hiyo ya kiishara, anaonekana katika hali ya kiishara, katika hali hiyo ya kimaumbo. Na ndivyo imani yetu tuliyonayo, na ndivyo yeye mwenyewe alivyotuagiza kwamba alipowaambia mitume wake kwamba, kwa mfano alipomwambia pale Petro, wewe ndiye Petro, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo anaendelea kuliongoza kanisa lake kupitia mitume na mpaka leo. Alipotoa mkate akasema, twaeni, huu ni mwili wangu. Hakusema twaeni, huu ni mkate wangu. Alipotoa divai alisema, twaeni, hii ni damu yangu. Hakusema hii ni divai yangu. Kwa hiyo kwa maneno hayo maana yake ni kwamba ule mkate unakuwa mwili na divai inakuwa damu. Na hivyo tukiiona kweli tunaiona katika umbo la mkate au umbo la divai, lakini kwa kweli ni mwili halisi kabisa wa Yesu, ni damu halisi kabisa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe adhimisho la misa takatifu sasa ndio kiini cha maisha yote ya Kikristo. Kwa hiyo tunapozungumzia neno kiini, maana yake tunazungumzia pia ndio moyo. Na kama tunazungumzia ndio moyo, maana yake tunazungumzia ndio hali kamili na ya juu kabisa katika maisha ya Mkristo hapa duniani, kwa sababu ndio inayofanya inaleta yale maisha mazima ya Yesu Kristo na ule utimilifu wake wa mateso, kifo na ufufuko, kwa namna ambavyo alivyotimiza kazi hiyo ya ukombozi, mpango wa Mungu ambao ndio haki yote ya kutukomboa kwa ajili ya kutujalia uzima wa milele.
Kumbe adhimisho la misa takatifu ndio kiini cha maisha yote ya Kikristo, na ndiyo maana katika zile sakramenti tatu za kuingizwa katika Ukristo, yaani ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu, Ekaristi Takatifu inakuwa ya mwisho kwa sababu ndio kilele, ndio inayotimiliza kuingizwa katika Ukristo, kukuunganisha wewe sasa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe katika adhimisho hili la misa ndipo kilele cha utendaji wa Mungu, ambapo Mungu huutakatifuza ulimwengu katika Kristo, na ni kilele cha azimisho ambalo wanadamu humtolea Baba kwa kumwabudu kwa njia ya Kristo mwana wa Mungu katika Roho Mtakatifu. Pamoja na hayo, katika adhimisho hili mafumbo ya wokovu yanakumbukwa katika mzunguko wa mwaka, hivyo kwamba kwa namna fulani mafumbo haya yanafanywa yawepo tena kwa ajili ya wokovu wetu. Mfano mzuri ni kama vile ambavyo kwamba tunazaliwa kila siku. Ukienda pale kutembelea hospitali utakuwa unaambiwa leo wamezaliwa 20, leo wamezaliwa wangapi. Kwa nini sasa wanaendelea kuzaliwa? Ni kwa sababu kuendelea kutimiza mpango wa Mungu wa kujaza ulimwengu na kufanya watu wawepo mpaka pale ambapo basi itakapotimia utimilifu wa dahari, na hawa watu waendelee kutambua ukuu wa Mungu na uwepo wa Mungu, na hivyo wamwabudu huyu Mungu. Na ndio maana tupo tunaendelea kuishi, tunazaliana, tunatimiza majukumu mbalimbali, tunautunza ulimwengu ili hawa wote wanaokuja sasa waendelee kuona ule ukuu wa Mungu na upendo wake. Kwa hiyo adhimisho la misa takatifu ndio kiini, ndio kilele cha maisha ya Mkristo. Kumbe ni vizuri sasa tukafahamu kama ndio kiini na ndio ukuu kabisa wa namna Mungu ambavyo anavyomkomboa huyu mwanadamu na anavyoonyesha ule upendo na huruma yake. Ni kwa namna gani sisi sasa tunaoadhimisha adhimisho hili la misa takatifu, adhimisho la Ekaristi takatifu, kuwa makini kujua nini natakiwa nifanye ndani ya adhimisho la misa takatifu na nini sitakiwi kufanya ndani ya adhimisho la misa takatifu, na nifanye nini ndani ya adhimisho la misa takatifu. Kumbe nitaanza katika ujumla wake. Katika ujumla wake, mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, ndani ya adhimisho la misa takatifu tunahitaji ushiriki hai. Ushiriki hai, kwamba tunaposoma ile hati ya Mtaguso wa Pili, hati ya liturujia namba 11, namba 14, namba 26 na namba 48 inasisitiza na kutukumbusha. Kwanza ile namba 11 inaeleza kwamba wachungaji, mapadri daima wawakumbushe waamini namna ya kuadhimisha lile adhimisho la misa takatifu, namna ya kushiriki lile adhimisho takatifu, tena ushiriki hai. Kwa hiyo muumini anapoenda katika adhimisho la misa takatifu ajue anaenda kufanya nini. Kwanza ajue anaenda kukutana na nani, hiyo ya kwanza. Pili, anapokutana na huyo anayeenda kukutana naye anafanya nini, na mwisho wa siku anatokaje ndani ya hilo adhimisho la misa takatifu. Ndani ya misa takatifu tunakutana na Mungu mwenyewe anayetukomboa, anayetupenda, anayetuhurumia. Ndani ya misa takatifu tunaenda kulifanya lile tendo ambalo Kristo aliliadhimisha katika utimilifu wake katika siku zake zile za mwisho kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko. Ndani ya adhimisho la misa takatifu kila mmoja ana nafasi yake. Mwazimishaji mkuu, yani padri, ana sehemu yake, ana nafasi yake, na wale wengine wahudumu wengine wana sehemu zao na nafasi zao. Kuna watumikizi wanaosaidia katika madhabahu, katika kutumikia, kipi kinatakiwa kifanyike. Kuna anayetangaza masomo au wanaotangaza masomo, somo la kwanza, somo la pili, na injili ambayo inatangazwa na padre, au kama akiwepo shemasi basi anasaidia pale kutangaza injili. Kwa hiyo kuna wale wanajumuiya wanaohusika na kuhudumu, kuangalia usalama, Lakini pia ile zamu yao, namna ya kusimamia nani awe wapi, utulivu katika ujumla wake, vipaji vile vya jumla, ukiacha ule wakati wa kutoa sadaka. Kwa hiyo hivi vyote hivi vinafanyika ndani ya adhimisho la misa takatifu, kulipamba ile adhimisho. Sasa kitu kikubwa na changamoto kubwa ambayo ipo, naielezea kwa jumla kabla kueleza vipengele, ni ya kuto kutoa sauti. Yaani hakuna kitu kinachoniuzi, hakuna kitu ambacho kinachonikera na kitu ambacho kinachonisononesha pale ambapo unakuta tupo ndani ya adhimisho la misa takatifu, yaani muumini yupo kama bubu. Sasa amepewa mdomo wa nini? Mdomo ni kwa ajili ya kusifu. Lakini unakuta kumbe hata huyu mtu mwenyewe aliyepo ndani ya adhimisho hajui hata kuitikia. Padre anasema Bwana awe nanyi. Yaani mtu yupo tu, yaani ni kama hajui kusema kwamba na awe rohoni mwako. Na kuna mahali pengine unaenda labda kutoa semina au umeitwa kwenye adhimisho la misa takatifu au baadhi ya parokia au vigango, unashangaa unakuta waumini hawajui kuitikia. Unasema Bwana awe nanyi, unasikia tu awe rohoni mwako, au yani mtu anashangaa. Sasa unajiuliza, unakuta kanisa limejaa lina watu kuanzia 100 na kuendelea, lakini sauti hazitoki. Sasa unajiuliza hao watu wamekuja kufanya nini? Hao hao sasa watoke kanisani nje pale baada ya misa, kelele zinazozungumzwa pale ndio utashangaa, hey, nakwambia hey, kalienda hawa, mara wataanza stori za Simba, wataanza stori za Yanga, sijui za nani na kadhalika na kadhalika. Lakini kanisani walikuwa kama wamemwagiwa maji, utafikiri wagonjwa, utafikiri labda wana shida ya ulimi au wanaumwa matonsis au kifua kinauma. Yani unajiuliza sasa kuna shida gani? Nikagundua kwamba kuna shida ya kuendelea kusisitizwa. Ndio maana mapadri tunapaswa kukumbuka kuwakumbusha waumini na kuwafundisha namna ya kuitikia, kwa sababu wakati mwingine unasikiliza namna wanavyoitikia, yani unashangaa, mbona haya maneno yako hivi, lakini mbona yanatamkika hivi? Lakini na kila siku tunaadhimisha lile adhimisho la misa takatifu, unakuja kugundua kwamba kumbe adhimisho la misa takatifu tunalichukulia poa tu. Naingia kanisani naadhimisha, waumini waitikie vizuri, wasitikie vizuri, sawa. Mimi mwenyewe niadhimishe namna gani, sawa. Kwa hiyo unajikuta kwamba adhimisho hatulichukulii vizuri. Ni kama vile kuna sherehe ndani ya adhimisho, utaona kuna shida hapa, kitu kimesaulika, hiki kitu kiko ovyo ovyo, mtu kapita kule, mtu kapita kule. Yani adhimisho linakuwa liko ovyo. Yani watu hatufahamu kwamba ni kama vile hatupo mbele ya Yesu ambaye ndiyo Mungu wetu tunayemwazimisha, tunayemwabudu sasa katika ishara, ambaye tutakuja kumwabudu, kumsifu, kumtukuza na kumwimbia katika maisha ya umilele mbinguni katika ule uhalisia wake. Sasa baada ya adhimisho kama kuna sherehe, utaona sasa maandalizi ya kule sasa kwenye sherehe yalivyo. Na mtu ambaye alikuwa kanisani labda hata asemi chochote, yupo tu kimya, hata akemei jambo lolote, akiwa akishaenda ukumbini kule kwenye sherehe, ndio utakuta anazunguka ukumbi wote. Hapa mjaweka vijiko, hapa mjafanya nini, hapa hakuna sufuria la wali, hapa sijui na nini. Lakini alipokuwa kanisani wala jambo la ovyo ovyo linatendeka wala asemi. Sasa hii ni hapana, hii sio imani yetu, haitaki hivyo. Ndio maana Paulo anatukumbusha katika waraka kwa Warumi sura ya 14 aya ya 17 mpaka ya 19 anasema utawala wa Mungu sio shauri la kula na kunywa, bali ni uadilifu na amani katika Roho Mtakatifu. Utawala wa Mungu sio shauri la kula na kunywa. Sasa utakuta azimisho linaazimishwa vibaya, lakini huko sasa ukumbini kwanza utaona mambo yalivyo. Hiyo hapana, tunaonyesha kabisa kwamba nini tunachokithamini. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo kumbe, jamani, wapendwa wenzangu, Wakristo wenzangu, sauti ni ya lazima, ni sehemu ya adhimisho la kiliturujia pamoja na yale matendo mengine yanayofanyika. Hili la sauti ni la msingi. Naomba nisome hapa katika uratibu mkuu huu wa misale ya Kiroma unaeleza namna ya kuelewa ya kuelewa nini kinachotakiwa kifanyike. Sasa namba 32 inasema juu ya azimisho la misa takatifu au azimisho lolote la sakramenti au ibada yote inayoweza kuwa inafanyika hata jumuiani au sijui kusali rozari sijui wapi, yote ile inayofanyika katika kumwabudu na kumsifu Mungu, sauti ni ya lazima, kwa sababu ndio inadhihirisha ule uhai wa sisi wanajumuiya tunaoazimisha na ule uchangamfu wa kidini, uchangamfu wa kiroho, sio uchangamfu wa kimwili.
Kucheza mpaka unatikisa kiuno sijui nini, hapana. Hiyo sio azimisho la kiliturujia, halitaki hayo mambo. Kwa hiyo namba 32 inasema huluka yenyewe ya sehemu za msimamizi wa jumuiya inadai maneno hayo yatamkwe kwa sauti ya kufahamika, yawe wazi na ya juu, tena yasikilizwe na wote kwa makini. Kwa hiyo sala nyingine au nyimbo zisifanyike wakati kuhani anaposema sehemu hizo, nacho kinanda na vyombo vingine vya muziki vinyamae wakati huo. Kwa hiyo namba 32 inamuhusu kuhani juu ya kutoa sauti katika adhimisho kwamba watu wasikilize yale maneno, lakini hapo hapo inadai kwamba vyombo vingine vya muziki visichezwe wakati huo. Kuna mazoea mabaya. Ndio hii tunasema nini kisifanyike sasa ndani ya misa. Unakuta mpiga kinanda yuko pale kwenye kinanda, padre anaimba Bwana awe nanyi, na yeye anaanza kumfuatilizia kwa kupiga kinanda. Hiyo haitakiwi. Lakini utaona anapiga tu kinanda, inueni mioyo, na yeye yani ni kama vile ananiongoza mimi. Mimi najua kuimba wala sihitaji unipigie kinanda. Hapana. Kwa hiyo hii ni marufuku kabisa kwa wale hasa wanaopiga vinanda kumfuatilizia padri anapoanza kuimba ule utangulizi au mahali popote anapoimba. Ni lile tu eneo ambalo kama kwaya inatakiwa imbe ndio uongozi kinanda, upige kinanda. Ndio maana hii inasisitiza kwamba kwa hiyo sala nyingine au nyimbo nyingine zisifanyike wakati kuhani anaposema sehemu hizo, nacho kinanda na vyombo vingine vya muziki vinyamae wakati huo. Au unakuta kwa wakati huo padre anaendelea na labda kuandaa zabihu pale na nini, unakuta mpiga kinanda kule hajaandaa wimbo, anapiga taratibu kwa sauti ya chini chini. Yaani yeye amekuja kupiga kinanda badala ya kuja kuadhimisha adhimisho la misa takatifu. Hiyo hapana, sio sahihi. Na ndio maana namba 35 inazungumzia sasa ule ushiriki hai inaposema mashangilio au vifijo na vitikizano vya waamini kujibu maamkio na sala za kuhani ndivyo vinafanya ile hatua ya ushiriki kimatendo, hatua ambayo katika misa ya aina yoyote ni lazima itimilizwe na waamini waliokusanyika ili kuonesha na kukoleza utendaji wa jumuiya yote. Kwa hiyo unaona vifijo, mashangilio, na tunapozungumzia mashangilio maana yake zile sehemu zote za kuitikia ziitikiwe kwa uhai. Padri amesali sala, amemaliza, tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ile amina itamkwe, ionyeshe kweli ni kundi la watu ambalo linakubaliana na hayo. Kwa hiyo maeneo yote ambayo wewe muumini unatakiwa kuitikia, uitikie. Ndio maana hii namba 35 nairudia tena, mashangilio au vifijo na vitikizano, maana yake sehemu za kuitikia vya waamini kujibu maamkio na sala za kuhani ndivyo vinafanya ile hatua ya ushiriki kimatendo, hatua ambayo katika misa ya aina yoyote ni lazima itimilizwe na waamini waliokusanyika ili kuonesha na kukoleza utendaji wa jumuiya yote. Unaona, kuonesha, kukoleza. Hebu fikiri mpo kwenye sherehe, alafu tu yani sherehe kubwa labda ya ndoa na nini, afu watu hata waimbi wapo tu, mtu atakubaki shanga, watu wamelazimishwa, kwa nini wamekuja? Kwa hiyo ni vizuri tukaona namna hiyo ambayo tunaopaswa kuhakikisha kwamba tunatoa sauti. Ili jambo mimi linanikera. Kwa nini tumeenda kwenye adhimisho? Tupo pale kwa ajili ya kuadhimisha. Ni sawasawa kikundi cha waimbaji unakuta, au cha kipindi cha waimbaji au cha mziki, tumo kanisani, mtu labda ni mwanakwaya, alafu hata hatoi sauti na yuko pale na kila siku anaenda kufanya mazoezi. Sasa huo muda wote wa sala wa saa nzima, masaa mawili matatu, kila siku unaaga nyumbani, naenda kwenye mazoezi, naenda kwenye mazoezi. Unaenda kwa ajili ya nini? Alafu siku ya azimisho utoe hata sauti uimbi. Manake wewe sio mwimbaji, na ndio maana huwezi kuimba. Wewe ni mshiriki unayetakiwa ushiriki katika ule uhai wake. Kwa hiyo narudia ndugu zangu waamini, hili jambo la kwanza ndani ya adhimisho la misa takatifu, kila mmoja anapaswa kujua maneno yanayopaswa kutamkwa. Ni kama salamu, shikamoo, marahaba, ujambo, si jambo. So shikamoo, marahaba, ujambo, si jambo. Sasa mtu anasema, ndugu yangu unaumwa, atashtuka. Kwa hiyo kwa sababu anaona hakuna uhai, hakuna uhai. Kwa hiyo hilo nimependa nilizungumze katika ujumla wake. Sasa Tukianza katika utaratibu wa kawaida kabisa, cha kwanza kabisa tunapoanza adhimisho la misa takatifu, padri anaanzia adhimisho la misa takatifu kwa kuvaa mavazi kule sakristia, na haya mavazi yana sala. Kila vazi lina sala yake. Anavaa amikti, anavaa alba, anavaa chingurumu au ule mkanda, anavaa stola na kazula. Kwa hiyo unaona amikti, alba, mkanda au chingurum, stola, kazula. Huo ndio mpangilio wa mavazi na sio kuvaa stola juu ya kazula. Sasa unakuta mahali pengine kuna adhimisho, unakuta padri na yeye amevaa stola juu ya kazula. Haipo hiyo na wala haijawahi kuwepo katika kanisa. Ni watu tu wanaiga tu mitindo fulani fulani, basi tukishaona tunadhani ni utaratibu mzuri. Hiyo haipo kabisa, haipo kabisa. Kwa hiyo na kule sakristia kuwepo na ukimya, kwa sababu ndio maana panaitwa sakristia, sehemu ya kutunzia matakatifu, sehemu ya kutunza mambo matakatifu, na ndipo ambapo tunajiandaa, tunajikusanya kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kabisa. La pili, maandamano. Na hasa ikitokea maandamano yanaanzia mahali fulani kwenye sherehe hizi, kuna tabia mbaya sana iliyopo ya kutumia simu. Yaani sisi tumekuwa limbukeni kwenye simu. Yaani tumeshindwa kutawala simu zetu. Hatujui simu tutumie namna gani. Yaani kanisani simu, sijui wapi simu, sijui wapi. Hapana. Hiyo ni kazi ya shetani kuvuruga adhimisho la misa takatifu, sisi kutufanya tusione maana ya misa takatifu. Tuone tu misa kama tu ni kusanyiko tu la kawaida tu, kama tu ni mkutano tu wa siasa, kama tu ni mkutano wa kijiji tu, wamekutana tu watu wa Nyamge fulani hivi. Hapana, ni watu wenye nguvu ya kiroho waliokutana kuunganika na Bwana wao katika kuendelea kupata nguvu ya kiroho na kuishi kuelekea uzima wa milele na kupambana na mwovu shetani. Kwa hiyo ni unakuta watu wako bize. Tupo kwenye maandamano, kwenye sherehe, watu wako bize kumpiga askofu nani picha pwa pwa. Sasa afu wakati kwenye maandamano inatakiwa wote tuwepo kwenye ile eneo. Huyu maandamano yanawakilisha Yesu anayeingia katika adhimisho. Sisi tunapaswa kuwepo tayari, tumejiandaa kumpokea. Na hivyo tunampokea wapi? Kumpokea yeye akiwa katika maandamano. Ndio maana kuna wimbo ule wa kuingia au wimbo wa mwanzo. Kumbe kwenye hili hairuhusiwi kuwa na simu. Wewe weka simu yako vibration, wapiga picha wapo, watapiga picha walio tuliowaandaa na kuwaelekeza wapige picha wakati gani, wafanye nini. Sio kila mtu yuko busy na picha. Huo ni ulimbukeni, huo ni ushamba na ni kuto kuheshimu adhimisho la misa takatifu. Kwa hiyo naomba kabisa tuelewane vizuri, isije ikatokea ukashangaa tukiwa kwenye sherehe yoyote nikakunyang'anya simu alafu ukabaki unashangaa tu, hii faza kwa nini amefanya hivi? Hapana, sio kitu kizuri. Ni vizuri tukafahamu kwamba ndani ya adhimisho la misa takatifu kuna ishara kuu mbili za msalaba. Ishara kuu mbili za msalaba na ishara kuu ndogo moja. Ishara kuu ya kwanza tunaifanya mwanzoni kabisa mwa adhimisho la misa takatifu, pale padre anapoingia katika adhimisho hilo takatifu, baada ya katika maandamano atabusu altare. Kama ni siku ya sherehe au Dominika atafukizia altare. Baada ya kufukiza altare ataenda kwenye kiti kwa ajili ya kuanza adhimisho, na pale ataanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kuwasalimu watu. Kumbe wakati ule anapoanza kwa jina la Baba, na sisi wote ndipo tunapofanya ishara hiyo ya msalaba. Kumbe baada ya hapo hakuna mahali popote tuna ishara ya msalaba mpaka tunapomaliza hiyo sehemu ya kwanza ya mwanzo wa maadhimisho, tunaenda kuketi. Tukishaketi kwa ajili ya liturujia ya neno, somo la kwanza, wimbo wa katikati, somo la pili. Baada ya hapo shangilio. Baada ya shangilio inafuata Injili. Sasa kwenye Injili tunasema kuna ishara ndogo. Ishara ndogo pale pale anaposema Bwana awe nanyi, na somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa labda na Luka, tunasema utukufu kwako e Bwana. Hii ni ishara ndogo. Hii ni ishara ndogo ambayo inayofanyika kwa ajili ya kujibariki katika kulisikiliza hilo neno. Na ndio maana watu wametafsiri tulitafsiri katika akili zetu, tulitangaze. Alafu manake hapa ni neno ambalo tunapaswa kulipokea kwa akili kabisa, Tulipokee kwa ufahamu kabisa, na ili neno tunalopokea kwa ufahamu ndio tuliweze sasa kulitangaza, na tukishalitangaza sisi wenyewe pia liwe ndani ya mioyo yetu ili liendelee kuzaa matunda. Kwa hiyo hiyo ni ishara ndogo. Sasa ishara ya pili sasa ni ile ishara ya mwisho kabisa, pale ambapo baada ya kuwa tumeshamaliza liturujia ya Ekaristi, baada ile ya sala, baada ya sala ya komunyo, kwa kawaida huwa hakuna matangazo, lakini basi kanisa limeruhusu kuwepo na matangazo kama ni ya lazima. Baada ya matangazo basi padre anawaga waumini, Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii inakuwa ni ishara kuu ya pili. Kwa hiyo tuna ishara kuu mbili tu za kufanya ishara ya msalaba. Tunafanya ishara ya msalaba mwanzoni mwadhimisho na mwishoni mwadhimisho. Na kuna wengine wamezoea pale padre anaposema Mungu kwenye kukiri kuungama pale tunaposema tukiri imani, nani, tukiri dhambi zetu. Pale kwenye kukiri dhambi zetu hatufanyi ishara ya msalaba pale anaposema Mungu Mwenyezi atuhurumie tusamehe dhambi zetu. Utaona wengine wanafanya ishara ya msalaba, wala tuhitaji kufanya ishara ya msalaba. Au utakuta wakati ule mtu padre anapobariki vipaji ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwingine anafanya ishara ya msalaba. Kwa kweli hiyo haitakiwi, ni vitu ambavyo havitakiwi katika adhimisho. Yaani ile ni ishara kwa ajili ya vile vipaji, na padre ndiye anayevibariki pale, na wewe hauna haja kujifanyia ishara ya msalaba kwa sababu haihusiani na lolote na chochote katika vile vipaji. Kwa hiyo ni vizuri tukatambua hilo. Tuna ishara ya msalaba kuu mbili ndani ya adhimisho la misa takatifu na ndogo moja.
Asante kwa majibu mazuri. Nadhani hata msikilizaji ambaye ulikuwa na swali kama hilo utakuwa umejibiwa vyema. Basi baba, tuendelee kabla tukiwa tunaendelea kusubiria simu ya msikilizaji, lakini pia meseji yake.
Asante. Basi tumezungumzia kwenye maandamano kwamba ule utaratibu wa watu kutokuwa tayari kwenye eneo ambalo tunaenda kufanyia adhimisho ni kosa na sio sahihi. Watu tuwepo katika lile eneo. Ndio maana hapa unaposoma namba 50 na katika utaratibu huu namba utaratibu huu wa mwongozo wa kuadhimisha misa unatueleza hivi namba 47. Watu wakiisha kusanyika, unaona sentensi inavyosema, watu wakiisha kusanyika, wakati kuhani anapoingia pamoja na shemasi na wahudumu, wimbo wa kuingia unaanzishwa. Kwa hiyo lengo la wimbo huo ni kufungua adhimisho, kuimarisha umoja waliokusanyika, kuelekeza mioyo na akili zao kwenye fumbo la kipindi cha liturujia au fumbo la sikukuu, pamoja na kusindikiza maandamano ya kuhani na wahudumu. Na ndio maana baada tu ya kupewa ishara wimbo unapaswa kuanza. Sasa wakati mwingine unaweza ukashangaa padri yupo kwenye maandamano, wimbo bado hujaanza, na wakati mwingine wapiga kinanda sijui wanakuwa na matatizo gani, yupo anahangaika kupiga kinanda tu, anabonyeza bonyeza huku titi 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 titi, wimbo hujaanza mpaka unafika hata karibia na altareni. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji maandalizi mazuri, tuepuke kufanya azimisho la misa kama vile sisi ndio tunalitawala, yani kama letu tunaweza tukafanya tunavyotaka. Hapana, ndio maana tunapaswa kujiandaa vizuri. Kwa hiyo kwenye maandamano sentensi inasema watu wakisha kusanyika, haisemi watu wakiwa wamesamba samba na kushanga shanga wakipiga simu. Watu wakiwa wamekusanyika, maana yake uwepo kwenye lile eneo linalotakiwa. Kumbe kama ni kanisani uwe ndani, isipokuwa kama labda pamejaa, maana yake ndio maana watu tunaweka viti nje ili watu waketi au wabaki wamesimama, lakini sio bize kuwa na simu, maana yake ule wimbo unapoimba wewe unapaswa kushiriki. Lakini sasa watu wako bize na simu na simu. Hiyo ni dhambi ambayo shetani kwa kweli ametuweza, naweza nikasema, na ametuweza kweli hapo. Na ndio maana hizo hizo simu tunasahau kuzizima, tunakuwa nazo kanisani, unaendelea na somo unasikia dililililililili, yani kila mtu simu simu. Kwa kweli huo ni ushamba, ni ulimbukeni, ni kutokuelewa kwa nini uko pale. Wewe Mkristo Mkatoliki, hilo ni kosa. Kama unaiga kwenye madhehebu mengine ni kosa. Kama unaiga mahali pengine sio sahihi. Kama unaiga kwenye nani, kwenye mikutano ya siasa, anapita rais basi wanampokea na wewe uko busy na simu kwa sababu wanampiga picha. Utofautisha kabisa na adhimisho la misa takatifu. Misa ina maandalizi yake yanaanzia tangu sakristia kule walikovalia mapadi na wahudumu wengine na kuendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo muda ule unapaswa kuwa umetulia na upo kwenye eneo linalohusika.
Kwa hiyo ili tunawakumbusha na tunaendelea pia kusisitiza tunapoelezea juu ya liturujia na sakramenti na tunapoisisitiza hii sakramenti ya liturujia ya sakramenti au sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza. Na sehemu ya pili sasa, jambo ambalo halitakiwi ndani ya adhimisho ambalo wakati mwingine tunalifanya, mtu kusimama wakati ambapo hatakiwi kusimama. Unakuta kama ni kwaya, basi unaona tu muda ule labda wa kipindi cha masomo, wimbo katikati unaimbwa atasimama. Unaona wanaanza kucheza. Aya, muda wa kwenda sijui kukomunika wamesimama, au muda wa kwenda wa wimbo wa shukrani wanasimama. Sasa sijui nani kawafundisha hii. Sasa ni vizuri tukaelewa kwamba kama kuna vitu tulikuwa hatujafundishwa na tunavifanya tu kwa mazoea, tunapaswa kuviacha. Na ni vizuri ukakumbuka kwamba unapofundishwa kitu na ukaambiwa kwamba hiki sio sahihi, na mtu anayekwambia ni mtu sahihi, na mimi ninayezungumza hapa ni mtu sahihi kabisa kwa 100% kwa mamlaka ya kikanisa. Kwa hiyo ni vizuri tukafata. Sasa unakuta watu wameambiwa, lakini bado unapoenda baadhi ya parokia au vigangoni kule unashangaa, kuna shida gani? Watu wameandikiwa labda na barua kabisa na semina zimefanywa. Kwa hiyo tuwasisitize watu watambue hilo na sisi tusaidiane. Sasa ukisoma huu mwongozo wa kanisa juu ya misa takatifu unaeleza namba 43 unasema waamini wanasimama wapi? Kwa sababu tukumbuke kwamba adhimisho la misa takatifu ni kama vile angeazimisha mtu mmoja. Sasa ukiazimisha wewe peke yako, haiwezekani wakati huo ukasimama na wakati huo ukawa umeketi. Haiwezekani wakati huo ukawa umeketi na wakati huo umepiga magoti. No, haiwezekani. Na ndio maana kanisa linasema matendo ya kiishara na hali za mwili toka upande wa kuhani, shemasi, mhudumu, hata watu pia vinapaswa kuchangia hivyo kwamba azimisho lote ling'ae kwa uzuri wenye ulinganifu. Ili neno ulinganifu ni la msingi sana, kwamba vyote vitendeke katika ile haki, kwamba mtu akiangalia aone kama ni mtu mmoja. Alafu na kwa heshima yenye ustahivu. Unaona hili neno heshima, maana yake rule out simu mbali kabisa. Fujo fujo zingine zisiwepo. Na ndio maana mimi nashangaa unakuta mahali pengine tumeandika, unaingia kwenye parokia fulani au kwenye makanisa mengi, wameandika pale nje vaa nguo za heshima. Mimi kwa kweli hata sielewi. Hivi mtu mwenye akili timamu anaenda kufanya adhimisho la misa takatifu, hivi anaelewa kweli kule anakoenda mpaka aandikiwe vaa nguo za heshima? Afu huyu akiambiwa kwamba leo anakuja kutembelewa labda na mgeni wote wa serikali anakuja kwake, au anaenda kumsalimia ofisini, anavaa nguo ndefu madila. Nyie acheni bana. Tuwe serious na imani yetu. Tuwe serious na imani. Hivi mpaka uandikiwe vaa nguo ndefu. Wewe hujui unaenda, afu kwenye msiba kavaa nguo hiyo mpaka inaburuza chini. Afu kanisani njooni muone. Hapana, tuwe serious na imani yetu. Tuwe serious. Kwa hiyo ndio maana imesema kwa heshima yenye ustahivu, ambamo maana kamili na halisi ya sehemu zote mbalimbali inatambulikana. Kumbe naomba sasa niishie hapa, ili sasa Mungu akitujalia wiki kesho tutakuja sasa kuendelea kueleza hizi ishara na matendo ambazo zinazotakiwa zifanyike, na kuendelea kueleza mambo gani yanatakiwa kufanyika ndani ya adhimisho na mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafata na kuyatekeleza. Mungu awabariki sana na asanteni, tuzidi kuendelea kuombea misioni mwezi huu wa Rozari, na Mungu atubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.